Mo Ethan.
Na hatimaye tunasonga mbele katika sehemu ya nne. Tuko na mkali huyu hapa wanamuita Sadiki ma DVD, moto mkali wapo wanaita ICERDE. Huyu hapa ni muuzaji wa movie kalikali, kiwemo season pamoja na single movies za maana kwa bei jumla na rejareja, zile za Kihindi, Kichina, Kizungu, Korea na kadhalika, zote zinapatikana ndani ya ofisi yake. Ana ofisi mbili na zinapatikana maeneo yafuatayo. Hii hapa ni ofisi ya kwanza ya Sadiki ma DVD.
Skin tight dress couldn't hold it.
Masasi Kaumu pale karibu kabisa na Damu Viazi ndiko mahali ofisi ya kwanza inapoweza kupatikana kujipatia huduma zote safi.
Down, lose focus. When that thing
Lakini ofisi ya pili inapatikana pale Mangaka, ni round about ya barabara ya Mtamba Swala.
looking at
Unapofika pale ulizia movie zote kali kutoka Full Respect Family na madj wote wakali kutoka TZ, basi hakuna kinachoweza kuharibika. Ndio anazidi kuweza kutusongesha katika sehemu ya nne ya moto mkali, unaweza kuita ICERDE ama Inside. Ni The King kama kawaida kutoka Full Respect Family, na tusonge mbele pale tulipoweza kuishia. Mziki ni mzito, asikwambie mtu.
Times as Hunt's government betrayed him.
Ni mgeni gani alikuja kuweza kumtembelea mtaalamu anaweza kumuita Sarp gerezani baada ya kuweza kuhukumiwa mwaka mmoja au miezi 12? Wacha tuone. Hii hapa ICERDE.
Ethan, that's not who we are.
Here we go. Na twende sambamba katika sehemu ya nne. Natumai ndipo tulipoweza kuishia na tusonge mbele. Saf.
Sarp Yılmaz.
Sap, una mgeni. Ana dharau, ana kiburi na ni mkorofi kweli kweli. Sometime wanakuambia ndivyo ilivyo. Damu fuata mkondo. Hello?
Sen
We nani? Kampa kitambulisho.
Benim de benim avukatım var.
Tayari nina wakili.
O seni kurtaramaz.
Hawezi kusaidia wewe.
Sen mi kurtaracaksın?
Kwa hiyo utakwenda kunisaidia
Hiç şüphen olmasın.
bila mashaka. Au una shaka juu ya hilo? Alicheka.
Cici kız.
Mrembo,
Git makyajını falan tazele.
nenda kafanye makeup, weka poda kwenye pua yako. Jambo usiweza kulijua achana nalo.
Sen olduğunun farkında mısın?
Hujui chochote. Unazo lolote kuweza kujua nani unaweza kuzungumza naye?
Ah.
Oh, samani.
Hata etmişim.
Ni makosa bila shaka.
Yaşayabilirsin.
Lakini kuna kitu kiko katika pua yako, Melek.
En azından.
Usipoteze muda wako, inabidi uondoke. Melek kwa Takshi ni malaika. Niangalie mimi.
Zerre umurumda değilsin.
Sintojali nini kilichoweza kutokea kwako.
Celal Duman'ı
Lakini mteja wangu Celal Duman ndio kaniomba mimi niweze kuja hapa. Mama yako alikwenda kwake akiwa anaweza kulia kuomba msaada juu yako wewe. Alishusha machozi. Kwa hiyo
yanisi şu. Ben senin
njia pekee ya kuweza kutoka hapa ni mimi, sio mtu mwingine.
Farkında mısın? Sen ve müvekkilim benim bu delikte olma sebebimsiniz.
zoru mu oynamak istiyorsun?
Unahitaji kuweza kucheza kwa ugumu, si ndio?
Cici kız, sana bir sır vereyim mi?
Labda niweze kuambia siri.
Gel denen o buradayım.
Mrembo, niko hapa kwa sababu wewe mwanaharamu unaweza kumuita Celal. Sijajua ni kwa nini sasa hivi anahitaji kuweza kunisaidia. Ukiniita mrembo tena utajutia.
Yine ağır
Sasa kiuti. Oho, unanitisha.
Cici.
Kiuti, karudia tena. Mrembo, sikiliza.
Annemin peşinde
Acha kuendelea kumfuatilia mama yangu kwa sababu itakukosti sana.
olmayacağınız kadar
Na kingine, sihitaji msaada wowote kutoka kwenu. Na huyo Celal sitaki kumuona wala sitaki kusikia jina lake. Nawe pia sitaki kukuona hapa. Wewe unafikiri ni nani?
hiç.
Mimi si kitu.
Hiçbir şey o.
Ni mtu ambaye sina cha kupoteza.
Şimdi git.
Kwa sasa unawezekano wa kuweza kuondoka.
Huna chochote kuweza kufanya kwangu. Kwa hiyo sepa. Aliposikia Celal Duman kaweza kumtuma huyu mwanamke, alikataa hata ofa ya binti huyu kuweza kusimama kama wakili wake. Ataaso kuweza kumaliza mwaka mmoja hakuna kwikwi. Huyo ndo Sarp.
Nasıl biri?
Huyo mtu ni mtu gani? Anasema ni kichaa.
Bir daha karşıma...
Na amesema hataki kuniona mimi tena.
İyi madem.
Anyway,
Baksın başının.
wacha afanye alichoweza kukipendekeza.
Gerçi şimdi
Ndiyo anahitaji somo
benim bir
kwa sababu kaweza kumuumiza binti yangu. Kumbe huyu ni mtoto wa Celal ambaye ni wakili. Celal Duman. Bado majanga ni mazito sana ndani ya gereza mzee. Ho. Hiyo ni nchi nyingine. Kia zake toilet huko amkuta Hasani ananyonyoa.
Kimmiş ziyaret?
Huyo mgeni ni nani?
Önemli biri değil.
Ana umuhimu wowote. Sawa kuhusiana hilo.
O değil de Hasan abi. Senin bu...
Nahitaji kuweza kufahamu kiundani zaidi Hassan.
Sen fazla cesursun Sarp.
Ina maana kwamba una confidence sana.
Olsam
Kama mimi ningelikuwepo ni wewe, ningeweza kusimama mbele ya mtu aliweza kusimama mbele yangu.
işte.
Anasema sina option. Kacheka.
Onu gör.
Yaani angetumia opportunity aliweza kuipata ili kutoka hapa. Ghafla walikuja askari magereza wakiwa na virungu.
Ne oluyor lan?
Nini kinaendelea hapa? Hassan, hili jambo alikuhusu, hatuna shida na wewe.
İçin geldik.
Tuna shida na huyu mpuuzi hapa. Wewe kwa mpole.
Koskoca müdüre silah çekti.
Umemkamatia silaha ofisa wa polisi. Unafikiri utaweza kutoka kirahisi rahisi katika hili?
Sana Yusuf müdür.
Yusufu katuma salamu, asalamu, akamwambia wa alaikum salam. Aliwapa. Sasa kama katuma salamu, yeye anaipokea wa alaikum salam. Sasa anaangalia ukorofi wa mtaalamu anamuita Sabu. Hapa ndipo akajua jamani mali. Aliwatandika askari magereza. Walijuta. Chapa. Pumbavu. Je kumletea mizinguo. Walipenda show. So wametumwa na Yusufu. Walete salamu. Sasa warudishe salamu. Aliwafua hasa. Hasani kabaki ndo ujamaa vipi? Mtajuta. Ngoja. Vitu. Ana masiara. Ha ha. Kaa vizuri. Leo jamaa atafuta kesi kubwa. Mbwa kabisa. Polisi wako ikoza anawasubiria vipi? Tuendelee. Sasa kaka katikati yao. Ni dozi. Aliwatuma mpelekeni taarifa. Ngoja. Bado. Ayayaya. Kamata rungu. Kavuta taulo. Nyonga. Hasani anatabasamu. Wewe nini kinaendelea hapa? Kama unataka kunichukua njoni kamati. Walimwangushia rungu. Bado mbishi. Polisi wakaja wa kutosha. Walimtandika. Akubali. Ai, pumbavu. Watakuua. Wakamdandia. Polisi wako hoi. Hasani amina jamani. Wow, wow, wow. Huyu ni crazy boy, yani kijana kichaa. Mwaka mmoja kupita na maana kwamba mtaalamu ni wakati wake wa kutoka gerezani. Mama alipata taarifa akiwa na Elme.
Füsun teyze.
Shangazi, kuwa mpole, subiria kidogo. Leo ndo siku anaachiliwa.
Oh!
İnşallah bir daha böyle bir delilik yapmaz.
Yok ya.
Huenda hataweza kufanya jambo lote baya. Akaambia ndio, hawezi kurudia upuzi aliweza kufanya tena.
Belki polis olmaması iyi bile.
Lakini pia ni jambo zuri kwa sababu hajawa askari wa polisi.
Huenda angelipata wakati mgumu, kwa sababu polisi wanapoweza kufanya kazi kila wakati wanapigiwa simu wanaambia ndio ni jambo zuri kutokuweza kuwa polisi pia.
Neden Derya
Lakini kwa nini hakuweza kutuambia kwamba anaachiliwa leo?
Vallahi ben
Hata mwenyewe pia sifahamu.
yani...
Kama tusingeweza kujulishwa na wakili, tusingeweza kujua chochote kwamba leo ndo siku anatoka.
Aa, hey! Üzülme bakayım.
Lakini usihuzunike kwa sababu kila kitu kitakuwepo salama.
Çok güzel oldu.
Mimi nakuambia nitakavyoweza kumpokea, nitampokea kama nilivyokuwa nikiweza kumpokeaga mwanzo. Utaona mwenyewe.
Geliyor.
Huyu hapo anakuja. Mwamba kamaliza mwaka mmoja na leo ndo anatoka sero. Mama alifurahi sana kumuona mwanae Sarp. Sasa anakuwa uraiani tena. Wakati huo kuna usafiri wa gari mwingine unakuja.
Var burada. Niye yordun Eylem annem buraya kadar?
Nini kilichoweza kuleta hapa? Elmi, kwa nini umemleta mama hapa? Unazungumzia nini bwanangu?
Hiçbir şey.
Hasani alitokaga wa kwanza. Afu Hasani anaonekana mambo yake ni safi. Hongera bwana kijana. Hongera kijana kichaa.
Sen annemi eve bırakmadan.
Mchukue mama mpeleke kwenye gari, nitakuja jioni. Una maana gani? Tuko hapa sasa.
Ne gelirim?
Mama ni salama, nitakuja jioni. Ah, shangazi, mwache kijana aweze kufurahia uhuru wake kidogo baada ya kuweza kuwa uraiani.
Oğlum senin bu adamla...
Mwanangu, nini unachoweza kukifanya na huyu mtu?
Anne.
Akaambia usijali, nimekuambia nitakuja jioni nyumbani. Tutazungumza. Kwa hiyo alipotoka tu akutaka kuweza kuongozana na mama yake nyumbani, akakutana na Hassan, kuna mahali alikuwa anahitaji kuweza kuelekea. Kwa hiyo Hassan alikuwa ni wa kwanza kutoka gerezani.
Kim o adam?
Huyu nani? Anasema ni rafiki wa Metin. Alikuwa akiweza kutembeleaga sana nyumbani. Yaani rafiki wa mume wake.
Ne yapıyor bu çocuk?
Sasa sijajua huyu kijana anahitaji kuweza kufanya kitu gani na huyu mtu. Mama akapata mashaka kwa sababu inaonekana mtu huyu anamjua. Sababu alikuwa ni rafiki wa mume wake. Inaonekana tumeweza kumuuzi mama. Anaambia ndivyo mambo yanavyokuwa. Lakini nafikiri atakuwa sawa tu.
Neye alışması lazım?
Sasa una mpango wa kuhitaji kufanya nini? Unajua mpaka sasa hivi sijaelewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi waliweza kuzungumza ndani ya gereza. Naambia sijajua kwamba nini nitakwenda kuweza kukifanya kwa sababu sasa hivi mimi sio askari wa polisi. Kwa lolote inawezekana kuweza kulifanya tu. Okay, ingia kwenye gari. Kijana kichaa. Muda ulikwenda mpaka usiku. Hassan akaamua kuweza kumrudisha Sarp nyumbani. Mama alikuwa akiweza kuchungulia dirishani.
Sen yatmadın mı daha?
Vipi mama?
Sen ne yaptığını sanıyorsun? O adam kim biliyor musun?
Unafikiria kuweza kufanya nini na hao watu?
Çekim anne.
Sijali. Hujali nini?
Ben neyse o adam da o.
Hawana tofauti na babako.
Umurumda değil artık.
Sijali mama.
İlgilendirmiyor.
Nasıl umurumda o?
Inakuwaje unasema hujali?
Dediğimiz ne varsa o adam işte o.
Vyote ninavyoweza kuvichukia ndivyo unavyoweza kuvifanya.
Bunca yıl mücadele ettik, boşuna mı okuttum?
Miaka yote ina maana kwamba hakuna chochote ulichoweza kukifanya, hujajifunza chochote. Unashindwa kuweza kujua mstari wako kwa wapi. Mbona unavuka mipaka? Kaambia sikiliza mama.
Ne?
Hawakutaka niweze kumaliza Police Academy.
Metin Yılmaz'ın oğlu.
Haijalishi watu wanasemaje, mimi nitabaki kuweza kuwa ni mtoto wa Metin tu, mtoto wa muuaji hivyo. Kijana wangu,
Ben kardeşin Umut'u sende yaşattım.
ndugu yako Umut iko ndani yako.
Sen onu da kirletirsin.
Unapochagua kuweza kupita njia mbaya, at least inabidi uweze kumheshimu yeye.
Kardeşimi karıştır.
Mwache ndugu yangu kama alivyo bana, haya ameshaweza kuisha, ameisha. Mimi hivi nilivyo ndivyo nilivyo sasa hivi. Haiwezi kubadilika.
Beni böyle kabul edeceksin.
Wewe unanikubali mimi baba yangu kutokuweza kunikubali, lakini yule ni baba yangu na mimi ni mtoto wake. Kampiga kibao kwamba mama akubali akatae, yule ni baba yangu, awe gaidi awe nani, haiwezi badilika. Elimea alikuwa akiweza kuangalia ugomvi wa mama na mwanae. Sapo aliamua kuweza kuondoka kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuweza kumjibiza mama yake. Elimea ilibidi kuweza kumfuata kwa sababu ni rafiki yake. Wewe simama, unafanya nini?
Ne sanıyorsun?
Sikiliza, hili swala likuhusu. Fanya mambo yako, niache kama nilivyo.
Muhtar!
Sikukumbuki wewe, inaonekana umechanganyikiwa.
Hayatımdan
Hili swala halikuhusu, toka katika maisha yangu Elimei.
mezuniyet töreninde niye
Na ni kwa nini ukaweza kumleta mama yangu katika sero gerezani? Umemleta kwa sababu gani?
artık
We mwanamke una maisha yako, fuata mambo yako, mwache mamangu kama alivyo na uniache mimi kama nilivyo. Sab, tafadhali. Najua huu ni utani. Najua humaanishi na najua haupo serious.
Bundan sonra
Nipo serious.
Kwenye maisha yangu unaona ni utani, nikigeuka unanicheka kwa nyuma. Ufala huo, kama kondoka. Sab. Baada ya kutoka gerezani inaonekana kubadilika moja kwa moja. Alirudi kwa Hassan. Karibu, nini kilichoweza kuleta tena hapa mapema? Vipi? Ina maana kwamba muda tuliweza kuenjoy utoshi. Anasema nahitaji sehemu ya kuweza kujipumzisha. Nyumbani kidogo kuna matatizo. Bila shaka tuweza kutafutia eneo la kuweza kupumzika. Anaambia hapana. Katika parking ya walking shop itakuwa ni babu kubwa. Anaambia hapana. Inawezekana tu kuweza kujipumzisha pale.
Bilecek misin onu söyle.
Unanitafutia eneo au la? Anaambia lazima. Wewe, kuna kile chumba kule nyuma, kakisafishe, kakiandae kwa ajili ya kijana. Basi akachukuliwa, ikabidi kuweza kwenda kulala kwa Hassan kwenye kempu yake kwa siku hiyo. Nini kinafuata zaidi katika sehemu ya 5? Hassan anasema mtoto kama baba yake yani. Mwisho katika sehemu ya 4 wanaita ICERDE. Kwa nini mwanaume ameamua kuweza kubadilika ghafla bin vu? Siwezi kujua. Ni maisha ya gereza ndiyo yaliweza kumbadilisha, au anaamini silika ya baba yake ndiyo iko ndani ya damu yake, kwamba tabia ya baba yake kwa sababu ni gaidi kwake haiwezi kubadilika, naye pia ni gaidi. Lakini ndoto zake zilikuwa ni kuweza kuwa askari wa polisi bora kwa ajili ya kuweza kudhibiti uhalifu. Lakini pia usisahau, hatuna majibu kamili kuhusiana na mdogo wake, unaweza kumuita Umut, ambaye inasemekana tu shati lake lilikutanika ufukweni likiwa na damu, mwili haukuweza kukutanika. Wakaamini huenda amelikufa, na ndivyo wote tunavyoweza kuamini hilo, lakini sitaki kuweza kuamini moja kwa moja. Ni pale unapoweza kuona maiti ndipo unapoweza kuridhika. Tusonge mbele. ICERDE inside, ndani kuna nini? Na the king himself kutoka Full Respect Family, kwambia sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 5 coming soon. Usibanduke hapo ulipo, maana mziki ni mzito kweli kweli.